Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu katika chaneli yetu ya YouTube. Leo biidhnillahi taala nimependelea katika wakati huu nikupe kisa kidogo ambacho kimetokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa chenyewe ni kisa ajiba, ni kisa adhima, ni kisa ambacho kinasisimua na ni kisa ambacho kina maelezo mazuri na ni kisa ambacho wewe Muislamu unaniangalia na unanisikiliza, ukikisikiliza kwa umakini basi utapata ibra ndani yake na utapata mazingatio makubwa ndani yake. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bwana mmoja akaitwa Fudhala. Fudhala, ihfadhuhu jayidan. Man huwa Fudhala? Fudhala imepokewa katika hadithi kwamba ye mwenyewe aliwahi kusema siku moja kwamba lam yakun ala wajhi al-ardi ahadun abghadhu alayya min Muhammad ibn Abdillah, kwamba katika huu mgongo wa ardhi hakuna mtu ambaye namchukia kuliko Muhammad ibn Abdillah. Fudhala alikuwa ni mtu si Muislamu, anasema maneno haya kwamba hakuna katika mgongo wa ardhi mtu yoyote ambaye anamchukia kuliko Muhammad ibn Abdillah. Siku moja akaweka nadhiri, akatia nia kwamba mimi naenda kummaliza Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fudhala alivyoweka nadhiri hii akasema kwamba nasubiri kipindi cha mawasimul haji, watu wameenda kufanya ibada ya haji na mtume atakwenda kufanya ibada ya haji. Fudhala akaweka nadhiri pale pale aende akammalize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo Fudhala amesubiri mahujaji wameenda Maka kufanya haji na mtume yuko pale, wakati anazunguka Al-Kaaba, Fudhala akachukua kisu. Baada ya kuchukua kisu Fudhala akawa anakwenda kwa lengo la kumchoma na kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume ile Al-Kaaba anaizunguka anaiweka kushotoni mwake, Fudhala Al-Kaaba akawa anaizunguka kwa kuiweka kuliani kwake, ili watakapokuwa wanaenda wakutane uso kwa uso. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Kaaba anaiweka kushotoni kwake, Fudhala anazunguka Al-Kaaba kwa kuiweka kuliani kwake. Sasa walivyokuwa wamekutana, Fudhala ana kisu kakiweka mkononi, ana kisu kakitia mfukoni, ana kisu kakikamata kwa ajili ya kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mtume anazunguka katika Al-Kaaba, wakaonana uso kwa uso, face to face. Walivyoonana uso kwa uso, Fudhala nia yake ni kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyoonana uso kwa uso, Fudhala akashtuka. Alivyomuona mtume tukashtuka, lengo ni kumuua, lakini baada ya kumuona Bwana Mtume Fudhala ameshtuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawashamjua kama huyu Fudhala lengo lake anakuja kuniua mimi. Mtume alipokutana na Fudhala, Mtume akamuuliza, Afudhala, huyu ninayemuona mbele yangu hapa ni Fudhala? Akajibu, naam, ndiyo mimi ni Fudhala. Mtume akamwambia Fudhala, ma laka ya Fudhala, una nini ewe Fudhala? Malladhi fi nafsik, katika nafsi yako kuna nini Fudhala? Fudhala akamjibu Mtume akasema, adhkurullah, mimi katika nafsi yangu namtaja Mwenyezi Mungu na namkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, lengo lake ni kuja kumuua Mtume. Alivyoshtukiziwa na Mtume anaulizwa, una nini? Malladhi fi nafsika, katika nafsi yako kuna nini Fudhala? Fudhala akadai kumwambia Mtume kwamba adhkurullah, namdhukuru Allah, namtaja Mwenyezi Mungu. Mtume akawashamgundua Fudhala kwamba anakuja kwa lengo la kuniua. Mtume alipomuona Fudhala anataka kuniua, lakini yeye kasingizia kwamba anamtaja Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua mkono wake wa kulia akauweka katika kifua cha Fudhala. Anahadithia mwenyewe Fudhala, anasema wakati Mtume ameweka mkono wake kwenye kifua changu, lam yakun Ala wajhi al-ardhi ahadun ahabbu alayya min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa tena katika mgongo wa ardhi mtu ambaye nampenda kuliko watu wote isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kuondoa tu mkono wake kwenye kifua changu Rasulullah, pale pale nikatoa shahada nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Huyo ndo Fudhala alikusudia kwenda kumuua Mtume, lakini yeye mwenyewe baada ya kukutana na Mtume tu Fudhala akaslimu baada ya kushtukiziwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaweka mkono kwenye kifua chake. Baada ya hapo akaondosha mkono wake tu akasema lam yakun ala wajhi al-ardi ahadun ahabba ilayya min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo Fudhala, akaslimu Fudhala. Lakini si huyo tu, kuna watu wengi sana walikuwa wakimpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa zama hizo. Kuna bwana mmoja wakati Mtume huko Madina, kuna bwana alitoa oda Maka akasema kama si deni ningeenda kummaliza Muhammad Madina, lakini nina madeni, naogopa nikienda huko mimi nitakufa, na nikifa nitakufa na madeni, watoto wangu ni maskini. Kwa hiyo kama si deni ningeenda Madina kummaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akamwambia ndio hilo tu tatizo madeni tu. Akamwambia alayya dainuk, madeni yako yote nitakulipia mimi. Kama lengo kummaliza Muhammad, basi nenda Madina kamuue Muhammad, madeni yako nitakulipia mimi. Yule bwana akatoka Makka akahamia akaenda katika mji wa Madina, lengo ni kumuua Muhammad ibn Abdullah. Matajiri wale wakawa wanajitolea kulipa madeni ili yule bwana akamuue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kufika Madina, yule bwana akaingia msikitini anamtafuta Muhammad ibn Abdullah. Kufika msikitini tu yule bwana akamuona Mtume uso kwa uso, face to face. Baada ya kumuona uso kwa uso yule bwana msikitini Mtume yule bwana akamsalimia Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume akaitikia wa alaikum salam. Baada ya kumsalimia tu yule bwana, Mtume akamuuliza yule bwana, malladhi fi nafsik, katika nafsi yako una nini katika nafsi yako? Kuna kitu gani kipi ambacho umekuja nacho? Mtume ashamjua, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah, Mtume anateremshwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akawa ashamjua yule bwana, akamwambia unawaza nini? Umetoka huko umekuja hapa kufanya nini? Sasa yule bwana alipoona Mtume ashamshtukizia akasema nakusalimia tu Rasulullah. Yaani alipoona kama ashashtukiziwa na Mtume akamwambia nakusalimia tu Rasulullah. Mtume akasema la, wewe hujaja kunisalimia. Wewe si ulikaa Maka na mtu fulani ukasema kama si deni ningeenda Madina kummaliza Muhammad, si wewe? Yule bwana akaona du, huyu kanijuaje mimi kama nimekuja kumuua? Sasa kule Maka watu wanasubiri majibu kifo cha Muhammad. Yule bwana akatoka Maka kenda Madina, wanasubiri majawabu kama ataleta jawabu gani yule bwana. Kumbe habari iliyokuwa kule, yule bwana anaambiwa wewe si ulikaa sehemu fulani na mtu fulani ukasema kama si deni ungeenda kumaliza Muhammad. Yule bwana akakwambia alayya dainuk, madeni yako yote nipe mimi, si wewe. Yule bwana akaona du, wallahi huyu hakuna mtu mwingine aliyemwambia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kajuaje huyu? Pale pale akasema kwamba huyu ni mtume wa haki, akatoa shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akaslimu kwa sababu anaona ajabu, kajuaje mimi niko Maka yuko Madina? Hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndo Allah. Kwa na huyu bwana akaslimu. Kwa kinachotakiwa kwamba unapomuona Muislamu mwenzako basi usimwekee chuki wala usimchukie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepigwa vita sana. Watu kama hawa walitaka kumuua Mtume, lakini Mtume wote akawaombea dua. Mwisho akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi muongoe watu wangu kwa sababu hawajui wanachokifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale akaondoka, akamwacha yule bwana. Watu wanasubiri habari kule Maka ya kifo cha Muhammad, wanaletewa habari kwamba yule bwana ameshaslimu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao watakaofuata maneno ya Allah na sunna za Bwana Mtume.
It's 6:47. To hear your notifications, follow the Notification on your phone to turn on notification access.
Ta'ala. Mimi na kufikia hapa leo, usisahau kusubscribe, usisahau kufuatilia channel yangu ya YouTube, usisahau kushare pamoja na kukomenti ili upate faida nyingi sana katika haya masala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.